Na mtazamaji na Kivoda Media, karibu sana. Hapa ndio sehemu ambayo unaenda kupata kile ambacho ulikuwa ukijiuliza sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetake headline kubwa ni ile kesi inayomhusisha meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, kuhusishwa na tuhuma za ambazo ni kuichafua brandi ya Sunderland the Only One ama Sanda kifupi chake, na tumeamua kumtafuta Advocate Cosmas Laurent Tairo ambaye yeye anakuja kutupa ufafanuzi wa kina juu ya kesi hii, labda ni aina gani ya kesi ama kwa kesi hii minajili yake ipoje. Cosmas, habari za wakati huu?
Salama salama, ndugu mtangazaji, habari ya kwako?
Habari ni nzuri. Tumekutafuta, miongoni mwa sababu ambazo zimefanya tukutafute ni hili sakata ambalo linamhusisha msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kwa namna ambavyo umeifuatilia hii kesi, ni kesi ya namna gani?
Kwa swala ambalo limejitokeza hapa, nimekuwa nikilifuatilia hasa kwa kupitia mitandao hii ya kijamii, ndio kwa sababu ndio ilikoonekana ile clip.
Ndio.
Na hatuwezi kuiita kwamba ni kesi kwa sababu mpaka sasa hivi sidhani kama kuna shauri lolote ambalo limeshafunguliwa mahakamani.
Ndio.
Zaidi tumeona tu ile document ambayo ni demand notice ambayo pia ina intention to sue ambayo imetoka kwa wanasheria wa upande wa kampuni ya Sunderland.
Naam.
Na mpaka sasa hivi hatujaweza kuona pia chochote kilichojibiwa kutoka kwa upande wa pili ambapo ni kwa bwana ndugu Ali Kamwe.
Kwa minajili hiyo, kwa namna ambavyo umeifuatilia, unadhani, maana kuna mengi yanazungumzwa, wengine wakasema ni utani wa jadi labda wa Simba na Yanga, wengine wakizungumzia labda alizungumza tu kwenye utani kama ambavyo wenyewe wamezoea kuiweka hivyo. Kisheria hii ipoje?
Kisheria kwa sababu tayari wataalamu wa sheria kwa upande wa kampuni ya Sunderland wameshaissue ile document ambayo ndani yake wao wamelalamikia kwamba kuna kitu tunaita defamation.
Ndio.
Sasa defamation katika sheria zetu za tunasema common law, sheria zetu nyingi sisi tumerithi kutoka kwa Waingereza ambao ndio walitawala. Sasa defamation ipo na katika sheria zetu za ndani pia kuna makosa ambayo ni kosa ambalo pia linafaa under what you call tunaita hiyo defamation. Na defamation, sheria ya defamation ipo under katika sheria tunazoita za madhara au tort law. Na lengo la hizi sheria ni kulinda. Tukija kwenye reputation, tukija kwenye swala la defamation, tunalinda ile reputation ya mtu. Sasa Sunderland katika upande wa sheria zetu, Sunderland ni kampuni na tunaichukulia kama ni legal person. Na tayari hizo statement zimeshatolewa kutoka kwa msemaji ambaye ndio yule ndugu Ali Kamwe. Sasa lazima kuna vitu ambavyo huwa tunasema test ambazo tunataka tuziweke kwamba je, haya aliyozungumza bwana Ali Kamwe, je, ameyazungumza na wanasheria wa Sunderland wanasema tayari ni defamation. Je, kweli hii ni defamation? Kwa hiyo kuna test tunataka tuziweke pale tuziangalie, kama vile tunavyosema hii ni pilau, pilau inatakiwa iwe nini na nini ndani yake. Kwa hiyo kama hii ni defamation inatakiwa iwe na kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo viko vitu ambavyo pia wanasheria upande wa Sunderland watapaswa kusema kwamba this is defamation. Kivipi? Labda zile requirements zake ambazo tunazungumzia kwamba je, yale maneno aliyozungumza Ali Kamwe, je, yana kuwa na zile sifa za defamation? Ukiachana na hilo, je, ukiachana na hilo unaweza ukaangalia je, yale maneno yamekuwa referred kwa Sunderland direct, kwa sababu tunaona anatumia neno Sanda.
Lakini kwa namna ambavyo na ukongwe wako wa hii sekta ya sheria, sawa, tunasema hajaenda direct, alikuwa ni indirect, lakini tukizungumzia Sunderland na Sanda is the same person, kwa maana ya kwamba Sunderland kifupi chake ni Sanda.
Sawa.
Je, hapa
Hayo yote hayo sasa ndio tunasema kwamba kama wataenda mbali kwenda kutake legal action, sasa wafungue kesi. Sasa hapo ndipo patakapokuwa na shughuli ya kwamba wanasheria sasa upande wa Sunderland watapaswa sasa kuprove beyond reasonable doubt kwamba hii ni defamation, kwa sababu Ali Kamwe ametutaja direct sisi kwamba tumekuwa tukizalisha bidhaa ambazo ni chini ya kiwango.
To the extent mpaka viongozi wa timu ambao tunawasupply wamekuwa na doubt mpaka kususa. Kuna maneno amesema kwamba wamemsusia uzinduzi, ameenda kuzindua kwenye duka lake mwenyewe, umeelewa?
Ndio.
Sasa yote hayo yanatakiwa yathibitishe, lakini pia tunatakiwa tuende mbali, sio tu kumtaja, lakini je, ni kweli kauli zile zimepelekea reputation yao kushuka na wakapata hasara mpaka wanadai kiwango hicho cha fedha?
Hilo nalo ni swali.
Yes, kwamba usije ukasema tu kwamba nataka bilioni 3. How? Je, mauzo tunatakiwa uje sasa na references, kwamba tuje na documents, financials, kwamba financial report kwamba bwana, mwaka jana sisi tulikuwa labda msimu uliopita tulikuwa pia ndio tuna supply tu kwenye klabu hii. Sasa hivi mwaka jana tumeuza labda mauzo yalikuwa kiasi fulani, lakini kutokana na statement hizi za bwana Ali Kamwe, sasa mauzo yameshuka, labda tulikuwa tulifanya mauzo labda ya bilioni 10, lakini mwaka huu tumefanya mauzo ya bilioni 5 tu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kauli za Ali Kamwe. Unanielewa?
Nimekuelewa na nimekupata vizuri, na kuna hoja hapo sana ambapo umepagusa, kwa sababu miongoni mwa wale brand ambassador walizungumza kabisa kwamba mzigo umeisha ambao uliingizwa, lakini pia tukaja tukaambua kwamba mauzo yalikuwa ni hafifu. Lakini swali langu la msingi, mwanasheria, ni nataka kuelewa kwa namna ambavyo umeifuatilia hii kesi.
Naam.
Umetupa elimu fupi na nimekuelewa zaidi, na yule ambaye anatutazama hivi sasa pasina shaka amekuelewa. Kwa namna ambavyo umeitazama hii kesi, Ali Shabani Kamwe ana kesi ya kujibu ama wanasheria wanahoja? Kwa namna ambavyo umeitazama kwa upande wako, tukihitimisha.
Sasa kwa kusema kwamba ana kesi ya kujibu, tayari hapo ana kesi ya kujibu kwa sababu kuna malalamiko tayari yameshapelekewa kwake rasmi na kwa kufuata taratibu zote za kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na amepewa siku 7 kwa mujibu wa ile document.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sasa yeye ana jukumu lake la kujibu kwamba je, anaweza akajibu kwa mtindo wowote ule, anaweza akajibu kwa kuprove kabla hata hajaenda mahakamani. Anaweza akasema no, nyie mnaniambia mimi nilipe, nimepokea barua, lakini na prove ukweli wa hii kauli yangu. Kwa kuprove akafanya justification. Kivipi? Anaweza akaleta labda watu akasema hawa ni mashabiki wa Simba na hawa ndio waathirika, hawa wanasema kwamba hizi bidhaa ni feki au hazina ubora au sio nzuri, hawa ni viongozi na ndio walioniambia. Yes, amesema amesikia, amepata taarifa.
Za ndani
Sasa anaweza akaja na source, ile official source iliyompa hizo taarifa kwamba bwana, sisi huku tuna masononeko mpaka tumemsusia huyu bwana azindue mwenyewe na nini. Kwa hiyo anaweza akaprove ukweli wa hiyo statement kwamba bwana, hichi ninachokisema mimi ni kweli, lakini pia anaweza akasema kwamba bwana, mimi nimezungumza tu just a mere statement. Unajua katika masuala ya mpira tuna utani wa jadi, you can't take each and everything serious, otherwise hata mahakama yenyewe itajikuta ina mlundikano wa kesi nyingi sana, unaelewa?
Ndio.
Kwa kuzingatia hiyo point ya utani wa jadi, anaweza akasema kwamba bwana, mimi nimezungumza, ni mere statement, kauli tu ya utani wa jadi, basi ile kuchangamsha, kuhamasisha mashabiki, kufanya nini, lakini sikuwa na dhumuni lolote kutoka moyoni mwangu la kuichafua kampuni au la kutaka kuisababishia kampuni ya Sanda hasara. Kwa hiyo yote hayo ina maana yakishindikana, basi ndio watu wanaenda sasa, wanafungua sasa kesi, inakuwa ni kesi rasmi itafunguliwa, basi kila upande sasa utakuwa na jukumu la kuprove yale ya kwake.
Kwa namna ambavyo umemtazama kwa namna ambavyo umemtazama Ali Shabani Kamwe kwenye video ambayo kwa hiyo sasa Sunderland aliitumia kufungua hilo shtaka, kwa ukongwe wako na uzoefu wako wa kusimamia kesi nyingi, body language inazungumza ni utani ama alikuwa serious?
Baada hapo maamuzi ya mahakama yatatolewa. Hiyo body language tunasema demeanor, ile umwangalie mtu anachokizungumza yuko serious au vipi, ni swala nalo pana, unaelewa? Kwa sababu ukiangalia ile ni clip tu, hatujaweza kuona mwanzo mpaka mwisho. Kwa kitu kama hicho, wakati mwingine tunaviachia tu mahakama kama wataamua kupelekana mbele, lakini ni kitu ambacho ukiwezi kukiangalia kwa kutumia tu ile video fupi ambayo ndio imetumika sana kumshtaki Ali Kamwe, lakini ukiweza kujua mwanzo wa maelezo yake mpaka mwisho, itakuonyesha huyu alikuwa akizungumza anamaanisha nini, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi katika utani.
Ndio.
Kuna wakati mwingine msemaji mwingine naye alishasema kwamba bwana nikifungwa sijui mke wangu achukuliwe, si vitu hivi. Ni mambo ambayo yanatokea katika mpira, ni utani wa jadi, umenielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hasa ukiangalia, ukizingatia Ali Kamwe naye ni msemaji wa timu ya Yanga, na timu ya Yanga ndio mtani mkubwa sana wa timu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza pia tukaiweka katika eneo, lakini kusema direct kwamba tusome ile body language ya mtu kwamba Alikuwa anazungumza tu katika hali ya utani. Huwezi kuchukulia katika kipande kidogo sana cha video, inabidi upate video yote na ikiwezekana hata ushahidi wa kimazingira, kina nani waliokuwepo pale. Hivyo ni process.
Mimi nikushukuru kwa muda wako na tutaendelea kukutafuta kwa ajili ya hili ambalo kama litakuwa linaendelea.
Asante sana Mr. Mchome.
Asante. Ni Cosmas Laurent Tairo, mwanasheria ambaye leo tumemtafuta na pasina shaka ametueleza kwa uzuri kweli kweli kuhusiana na sakata zima ambalo linamhusisha msemaji ama meneja wa habari na mawasiliano kutoka pale Young Africans Ali Shabani Kamwe dhidi ya tuhuma zake zinazomhusisha yeye pamoja na Sandaland the Only One kuhusishwa na kuichafua taasisi hiyo. Hii ni Nakivona Media, endelea kuitafuta, endelea kusubscribe, like na comment papo hapo. Mimi ni Rashid Mchome, the Heavyweight Champion. Asante kwa kutuchagua.